Naam, na uchambuzi wetu mpenzi mtazamaji, tuanzie pale katika jiji la Kampala ambapo tunaambiwa kwamba watu zaidi ya 10 wamepoteza maisha baada ya lori la mafuta kulipuka. Na sasa taarifa ambazo zimetufikia jioni hii wanasema miili zaidi ya 10 imepatikana katika eneo ambalo lori la mafuta lililipuka katika kitongoji cha Kigongwa katika viunga vya kaskazini katika jiji la Kampala, ambapo barabara ambayo inaunganisha Kampala pamoja na mji mkuu wa kaskazini mwa Gulu. Polisi wamesema waathiriwa wameteketea kiasi cha kutoweza kutambuliwa kabisa. Polisi wamesema kwamba wingu la moshi mweusi limepaa kutoka katika eneo la tukio. Polisi wamesema pia lori hilo la mafuta lilipinduka karibia majira ya saa 11 katika eneo na kwamba watu kadhaa wamepoteza maisha na wengine wamejeruhiwa. Video ambazo zimetumwa katika mtandao wa X ambazo zimeonyesha lori hilo la mafuta likiwa limelala ubavu, huku baadhi ya wakazi wakikimbilia wakiwa wamebeba mikebe ili kuchota mafuta. Video nyingine zimeonyesha moto mkubwa ukiteketeza lori hilo pamoja na nyumba zilizokuwa karibu na gari hilo na moshi mkubwa ukipaa hewani. Kama unavyoona katika habari picha, watu wamesimama karibu na lori la mafuta ambalo limeteketea vibaya na kuwaka moto, ambapo lilipinduka magharibi mwa mji wa Kampala, huku umati ukiwa umejazana anakuambia kujikingia mafuta yaliyokuwa yakimwagika kaskazini mwa nchi hiyo. Na tunaambiwa sasa watu 10 wamepatikana na wengine hawajaweza kupatikana kwa sababu wameteketea zaidi kiasi cha kwamba yani huwezi ukamtambua nani ni nani. Taarifa mbaya kabisa hiyo mpenzi mtazamaji, kutoka pale Kampala. Tunawapa pole wafiwa wote katika mkasa huo. Basi tutoke huko mpenzi mtazamaji, katika taarifa hiyo twende moja kwa moja mpaka pale Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba mwanamke mmoja anadaiwa kubakwa na mumewe. Amesimama kizimbani kutoa ushahidi pale nchini Ufaransa. Mwanamke mmoja Grace Pericoti wa Ufaransa ambaye mume wake wa wakati huo anakabiliwa na kesi ya kumpa dawa za kulevya na kumbaka na kualika makumi ya wanaume wengine kumbaka, alisimama mahakamani siku ya leo. Ameiambia mahakama anataka wanawake ambao wamebakwa kujua kwamba hii sio aibu yetu, ni aibu yao. Nataka wanawake wote ambao wamebakwa waseme. Bibi huyo amefanya hivyo bila uoga wowote na amesema kwamba sitaki waibike tena, alisema akimaanisha ombi lake la kesi ya wazi kabisa pamoja na video za tuhuma za ubakaji zionyeshwe tu. Bibi huyo mwenye umri wa miaka 72 alikuwa ameonyesha msimamo huo kufuatia ombi la kutoka kwa timu yake ya wanasheria kwamba apewe nafasi ya kujibu ushahidi ambao umetolewa hadi sasa katika kesi hiyo. Amesema katika kipindi cha wiki chache zilizopita kwamba alishuhudia wake pamoja na wamama wakina dada mbalimbali washitakiwa wakisimama na kusema kuwa washtakiwa hao ni wanaume wa kipekee, lakini ubakaji sio mtu anayekutana naye kwenye maegesho ya giza au usiku sana. Anaweza pia kupatikana katika familia, kati ya marafiki. Sijui kama maisha yangu yote yatatosha kuelewa, aliongeza. Na akimzungumzia mume wake wa zamani Bwana Bekresi, amesema kwamba natamani bado ningemuita mume wangu. Tuliishi pamoja kwa miaka 50 na nilikuwa ni mwanamke mwenye furaha na aliyeridhika. Ulikuwa mume ambaye unanijali, mwangalifu na sikuwahi kukushuku. Tulishiriki kicheko pamoja na majonzi, aliongeza, sauti yake ikiwa yenye huzuni. Aliwasilisha kesi ya talaka kutoka kwa mwanamume huyo mnamo mwaka wa 2021. Mume wake huyo amekiri kuajiri wanaume katika mitandao ili kumbaka mke wake huku akiwa amelewa dawa za kutuliza usingizi ambazo alikuwa amezitumia kwa siri kati ya mwaka wa 2010 mpaka mwaka wa 2020. Tukitoka Ufaransa basi turudi tuangalie taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Mo Ibrahim amesema kwamba maendeleo kuhusu utawala bora Afrika umekwama. Ripoti ya wakfu wa Mo Ibrahim ambao umechapishwa leo hii Jumatano umesema kuwa maendeleo kuhusu utawala katika bara la Afrika yamesimama wakati ambapo haki ya usalama pamoja na kisiasa umedorora katika mataifa mengi. Akizungumzia ripoti hiyo, mwasisi katika taifa hilo Mo Ibrahim amesema Afrika imepiga hatua kubwa katika miongo ya nyuma, lakini katika miaka 10 iliyopita bara hilo limekuwa likitokota.
Ibrahimu mwenye umri wa miaka 78 ameongeza kwamba hali sio nzuri na kuwa katika miaka 5 iliyopita maendeleo katika utawala yameanza kukwama na hata kurudi nyuma katika baadhi ya mazingira. Kulingana na ripoti ya taasisi yake, hali ambayo inaonekana kuwa ni afadhali kwa visiwa vya Shelisheli ambavyo vimeshika nafasi ya kwanza katika faraha hiyo. Masuala kadhaa yameonekana pia kuboreshwa kote Afrika ikiwemo miundombinu, usawa wa wanawake pamoja na afya ya elimu. Maboresho hayo hata hivyo yanadhoofishwa na kuporomoka kwa utawala wa sheria, haki pamoja na ushiriki wa kisiasa na hasa usalama. Faharasa ya wakifu wake ambayo imechapishwa kila baada ya miaka miwili inazingatia kwa utafiti wa kina zaidi, ikikusanya data pamoja na vigezo 322 vikiwemo huduma za umma, haki, ufisadi pamoja na usalama. Na nchini Tanzania tunaambiwa kwamba zaidi ya vijana 500 wa Kiafrika wakutana Arusha kuzungumzia umiliki wa ardhi. Zaidi ya vijana 500 kutoka katika mataifa mbalimbali ya Afrika wamekutana katika jiji la Arusha kujadili namna ambayo itakavyoweza kupata fursa ya haki ya kumiliki ardhi katika nchi zao na kuitumia kujikwamua katika umaskini. Mkutano ambao umeandaliwa na taasisi ya kimataifa ya kufuatilia haki za vijana katika masuala ya ardhi pamoja na ushirikiano wa Umoja wa Afrika yani AU pamoja na shirika la maendeleo la Ujerumani GIZ wanalenga kuwakutanisha pamoja vijana pamoja na wadau wengine wakiwemo viongozi wa serikali pamoja na taasisi za kiraia ili kujadili namna ya kuwezesha vijana kufahamu umuhimu wa ardhi pamoja na namna ya kuitumia kujikwamua kimaisha. Wakizungumza katika mkutano huo ambao umefanyika wakati ambapo asilimia kubwa ya vijana wa nchi katika bara la Afrika wanategemea kupata ardhi kwa kurithi baada ya wazazi wao kufariki. Baadhi ya vijana wamesema kuwa wakati umefika sasa serikali za Afrika kuweka sheria pamoja na sera rafiki ambazo zitakazotekeleza na zenye tija kwa vijana. Mkutano huo pia umeleta pamoja wataalamu wa ardhi kutoka katika serikali za baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, ambao walisema kwamba kuna haja kubwa ya kuongeza nguvu kuwawezesha vijana kuelewa umuhimu wa ardhi pamoja na namna ambayo inaweza kuwasaidia katika harakati za kukabiliana na hali ya umaskini. Na katika michezo na burudani tunaambiwa kwamba jeraha la Calafiori linatia wasiwasi. Meneja wa Arsenal amesema kwamba jeraha ambayo amepata beki wa timu hiyo wakati wa ushindi wa 1-0 dhidi ya Hakrasi anakwambia linatia wasiwasi kidogo. Mtaliano huyo ambaye amejiunga kutoka Bologna kwa mkataba wenye thamani wa euro milioni 42 alitoka katika kipindi cha pili cha mchezo wa Jumanne wa ligi ya mabingwa baada ya kuonekana kukunja goti lake la kulia. Wanasema Arsenal tayari hawana mchezaji wake muhimu mshambuliaji Martin pamoja na Bukayo Saka, huku beki Timber pia akiwa na jeraha. Wanasema walihisi kitu, hakuweza kuendelea kucheza.